Right, kila siku ninao sababu ya kukushukuru kwa sababu unatufuatilia Moro Online Media kila itwapo leo. Big shout out sana kwako, karibu sana kwenye The Info. Mimi naitwa Naza. Usisahau kutufollow kwenye Instagram kama bado haujatufollow. Nenda pale sababu updates nyingi tofauti tofauti before huku zinaanzia pale. Welcome to the show. Miongoni mwa watu wanaamini Hanscana na mchango mkubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Hiyo ni baada ya mtu mmoja kuposti Instagram waraka mrefu sana ukitaja mengi sana ambayo Hanscana ameyafanya kwenye game, na Hanscana hakukausha akarepost post hiyo. Sikia kilichoandikwa kwenye vitabu vya heshima, msimsahau Hanscana. Imekuwa ni kasumba ya kutompatia mtu heshima anayostahili pale anapofanya jambo au mambo makubwa katika nyanja tofauti tofauti. Uhalisia, Hanscana ni moja kati ya waandaaji wa video directors walio Tanzania ambao wamefanya mambo makubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Naam, siku chache zilizopita ilikuwa mfanano wa siku yake ya kuzaliwa. Bwana Hanscana alituhabarisha kuwa ameongoza videos 200 ambazo zote hizo zimekuwa kubwa na nzuri kwa watazamaji, na nadhani hakuna ambaye amewahi kufanya hivyo. Hii ni dhahiri kuwa Hanscana ameweka alama isiyofutika kwenye Bongo Flava heshima. Hanscana huyu huyu ni moja wa waongozaji video waliobadili dhana kuwa Tanzania hazitoki video kali na kufanya Bongo kuwa kiwanda cha video kali sana. Safari za kwa Madiba kwa wasanii wa Bongo Flava zikapungua. Uthubutu. Hanscana pia akafungua milango kwa waongozaji video chipkiz kuamini katika ndoto zao, kufanya kazi huku imani yao ikiwa kuwa kazi hiyo inalipa vizuri. Mfano, uwekezaji kwenye video siku za nyuma ilikuwa kawaida, lakini leo tunaona watu wanatoa pesa nyingi kwenye video. Hili pia limechangizwa na Hanscana. Ndiyo mwisho na wakumbusha tu wale waliosahau kuwa katika utoaji heshima za mabadiliko ya Bongo Flava, basi jina la Hanscana msilisahau kwenye vitabu vya heshima na kumbukumbu. Okay, hilo linamhusu Hanscana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Drop your comment. Msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert pia ametudokeza kuwa soon ataachia ngoma mpya. Amepost kwenye Instagram na kuuliza wadau pale. Hiki ndicho ambacho ameandika: kolabo nilizoshirikishwa, ipi umeipenda? Mama na Ben Paul au Mwenye Majibu na Madam Flora? Zote ziko YouTube. Hashtag new drop soon. Hashtag subscribe my YouTube channel. Hiyo ni dalili ya ngoma mpya kutoka kwa mkali huyu wa gospel. Anakubariki kiasi gani? Drop your comment. Ebana, kumekucha.
Kumekucha, kumekucha.
Muna Love yeye yuko kinyume na wanaoamini kuwa ukiokoka unajibana. Hiyo ni baada ya kuposti video clip akicheza nyimbo ya gospel kwa madoido mengi sana na kujiachia kata viuno na nini na kusindikiza clip hiyo na caption hii hapa. Alafu unamsikia mtu anasema ukiokoka kuna vitu unakosa. Aliyekuambia kwa Mungu hakuna vibe ni nani? Akacheka pale emoji. Kwa Mungu kuna kila kitu, disco, bendi, taarabu za kumchamba shetani zipo pia. Wewe unajichelewesha kuja kumtumikia Mungu. Tuseme amen na emoji za kumshukuru Mungu pale. Haya, mje TikTok mnifollow Muna Love 100. Aliyeleta hii TikTok Mungu anamuona. Kumekucha. Hebu check video clip hiyo hapo, afu then uta drop comment yako kulingana na ambacho anakiamini yeye na wewe unaamini nini.
Tu vas travailler, Amen. Tu vas enfanter, Amen. Tu vas voyager, Amen. Tu vas te marier, Amen. Tu vas prospérer. Oh. Amen. Pour ça, on répond vivement.
Kumekucha, kumekucha.
Amen. Mais quand l'homme de Dieu te dit, il faut changer, Ah bon? Il faut pardonner. Tu
Huyo ni Muna Love, story yake inapiga break ya The Info. Mimi naitwa Naza, tukutane next time. Endelea kufuatilia Moro Online Media, mwambie mwenzako kumekucha.